Ulimwengu wa kitiba, ramli si kitendo cha kutabiri tu, bali ramli ni daraja takatifu linalounganisha dunia ya walio hai na ulimwengu wa roho, yaani mizimu. Ni kama macho ya rohoni tuseme, ambayo yanamwezesha mtabibu au mganga kuona yaliyofichikana, yaliyojificha, yaliyopita na yajayo inshallah. Kazi ya ramli sio kujua tu kitakachotokea, bali ni kujua kwa nini kitatokea au kwa nini kimetokea, na ni nani atasababisha kitokee, ni nani aliyesababisha hali iliyopo, hiwe ni ugonjwa, mikosi au kutokufanikiwa. Dhima kuu ya ramli kiroho na kijadi, ndugu zangu. Mfano, dhima ya kiroho ya ramli ni utambuzi wa giza. Ramli hufanya kazi ya kuondoa ukungu wa ulimwengu wa kiroho ili muaguaji huyo mganga aone uhusiano kati ya matukio na inagundua iwapo tatizo na atagundua iwapo tatizo linatoka kwa mizimu iliyokasirika, jadi, jini lililotumwa au nguvu za kichawi na ushirikina. Lakini pia kazi nyingine ya ramli ni kuthibitisha wito. Kabla ya mafunzo ya ramli, mtu kujifunza juu ramli, na nitakuja kuelezea sasa itakuja ramli aina gani, hii haramu, hii halali. Ramli hutumika kuthibitisha wito wa uganga wa mtu. Na pia ni kazi yake ambayo ndiyo kimwili au ndoto za mgonjwa kwamba ni zinatokana na mizimu, zinatokana na kurogwa au ni kawaida tu. Lakini pia ramli husaidia kupata maelezo. Ramli huleta ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa mizimu au roho inayomuongoza huyo mgonjwa, ambayo moja kwa moja kuwasiliana na yule mtwabibu kwamba dawa gani itumike kumtibia, wapi pa kuipata, na ama kama ni tambiko, tambiko gani lifanyike ili kufanikisha huo uponyaji. Lakini pia ramli hutumika kama kurejesha haki. Hii husaidia jamii kurejesha mshikamano wa kiroho kwa kutambua ni nani aliyeiba. Naam, ramli hutusaidia kujua nani aliyeiba kuliko tukaanza kuadhibu wote, nani aliyebaka, nani aliyefanya ubaya, au ni sharti gani la mababu ambalo limevunjwa mpaka kutufikisha hapa kama jamii. Sasa tuone aina za ramli na njia ya kuagua. Njia za kufanya ramli hutofautiana kulingana na utamaduni wa watu, kalama ya mganga, lakini pia na vyanzo ambavyo mganga hutumia. Lakini mfano kama pana ramli ambayo huitumia kama ramli hutumika mfupa fulani ambavyo huwa ni mifupa midogo midogo kama kokoto au mbegu. Au hutumika wengine kama ganda la kobe au vipande vya kuni ambavyo huchongwa hivi vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine hutamkiwa maneno, ambavyo mpigaji ramli huvitupa hivi vifaa chini ya kila mpangilio wa mifupa. Kuna mpangilio wake na mtindo wake. Kwa kila ambacho kitakavyoanguka kinakuwa kina maana yake. Kikigeukia hivi kina maana yake hivi. Hii pia inahitaji elimu. Lakini pana ramli ya kioo, mila, kioo au kombe maalumu ambalo huandikwa, ambapo vifaa hivi hutumika kama kucheki mambo, huonesha picha na matukio halisi ya mambo ambavyo yamekuwa, ambavyo husaidia kuona moja kwa moja kama CCTV camera. Hii pia ramli ipo, japo inagharimia pesa nyingi, lakini ramli ambayo ipo. Lakini pia pana ramli ya kupagawa, ambapo mtu hupandisha kiumbe na akaweza kutoa mwongozo kwamba hapa tupite njia hii, tufanye hivi na hivi, na heri ikapatikana inshallah. Lakini pana ramli ya ndoto ambapo mtu huota, hulala usiku au huomba sehemu ajifiche alala, akalala na akaona baadhi ya mambo ambavyo yapo. Zote hizi ni ramli, si inawezekana hii usipate kwa huyu, hii usipate kwa huyu, kwa huyu ikawepo na kwa huyu isiwepo, na mifumo kama hiyo. Lakini pana ramli nyingine ya shekeli, hii inafahamika. Na pana ramli nyingine mtu akikuangalia tu vile ulivyokaa, ulivyokuja, muda uliokuja, anaweza akafahamu ramli zikoje, na nyingine nyingi kabisa.
Lakini sasa yategemeana umetumia usurubu gani kupita kuyafahamu haya. Unajua akiwi kitu halali au haramu. Haramu ni ile ambayo imeharamishwa na Allah, na halali ni ile ambayo imehalalishwa na Allah. Kuna wakati mwingine hata mke na mtoto huwa ni maadui. Lakini haimaanishi kwamba ni haramu sisi kukaa nao. Inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahzaruhum. Hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu au wake zenu watoto wenu ni maadui kwenu, mjihadhari nao. Yamaanisha tusicheze na watoto, tusizae, tusifanyeje? Hapana. Isipokuwa kuna muda wanakuwa maadui, kuna muda wawe maadui. Tutakuja kueleza siku nyingine. Lakini tuone kwamba tuzungumzie karama. Mtu sema huyu anafahamu mambo kwa sababu ana karama. Pana mwingine pia ana karama ya ramli, mpaka wewe umuelezee shida zako, lakini anakusaidia na unapona. Haimaanishi kwamba mganga asipojua kujua kinachokusumbua kwamba hawezi kujua tiba. Unaweza ukamwambia wewe ukamsaidia. Na ndio maana pana wengine wao wanajishughulisha na ramli, hawajishughulishi na tiba yoyote. Wao watakutazama, watasema akatafuta tiba mbele ya safari. Chukua majibu yetu yampelekee mtu fulani au mtafute mtu atakupatia dawa na mtu yuwapona. Tuangalizie karama. Tuangalizie karama sasa. Tuangalizie karama. Mfano, watu wa jadi wanaamini nini? Katika tamaduni za jadi, karama haitoki kwa mwanadamu bali hutoka katika vyanzo viwili vikuu. Wao wanaamini karama hutoka katika vyanzo vikuu viwili, na ndivyo ilivyo. Karama aidha karama ya mababu, mizimu. Hii ni karama kubwa ambayo hulisi. Yaani maana ya karama, huwezekana kwa kuna wazee fulani walikuwa na kipawa fulani cha uganga au wana kipawa fulani cha elimu, wamekufa, wanasema roho yao ikakuvaa wewe. Na wewe umekuwa una uwezo kama huo, umekuwa na wewe una karama. Chanzo kikuu cha pili cha karama ni nguvu ambayo anakupa Mungu kupitia viumbe majini. Na hii ni karama ambayo hazitoki kwamba hazitoki moja kwa moja katika ukoo. Karama hii huletwa na roho za viumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, haswa kwa waganga, maalimu, maalumu, masharifu na watu wengine kama hao, ambavyo lazima tuweze kufahamu vitu vingine kama hivyo. Mfano, pana aina za karama, karama ya mkono. Pana watu hii karama maarufu sana. Mtu akikutilia mkono unapata shufaa, unapata shifa, unapata tiba, unapata kujihisi vizuri. Lakini kuwa na macho ya kiroho, kioo cha fumbo. Hii ni karama ya kutambua na kuagua. Ukimtazama tu mtu unajua. Lakini pia karama ya ulimi, unabii. Unakuwa una mdomo ambao unaweza kusema mambo au kinywa, ukisema kwa sauti yako watu wanatii, watu wanasikiza na kadhalika. Karama ya kinga. Pana watu wengine ukipitia kitu kwake akizuliki, lakini pia kuwa na uwezo wa kuitisha mvua au kuita mvua na mambo mengine kama hayo, ambavyo siku zote karama hizi huwa na asili yake ni lugha ya asili ya karama. Lazima kuwa kuna lugha ya asili ya karama, na lugha hii mara nyingi inamaanisha nguvu za huyo mtu ni kali, zenye kasi. Mfano tuseme labda kuwa kutaka kufahamu mambo ya mtu, unaweza kawa kuna lugha maalum wewe ukiongea, labda mfano na siri za huyu mtu ziambatane na mimi nizifahamu. Ikawa tu lugha yako hii ukafahamu mambo ya huyu mtu, yakaja kama vile sinema na kadhalika. Kwa hiyo nitaka nielezee kuhusiana na masala ya ramli na watu wajue ramli zilivyo na kadhalika.